Ninamshukuru Mungu. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka 19 mstari ule wa kwanza. Anasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa, anasema mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Anasema wa umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kwa kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwona, akatazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa sababu leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, wakasimama wakimwambia, Bwana, tazama Bwana, angalia, anasema ameingia kula kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali zangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitarudisha mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nitasoma na mstari wa 45 na 46. Anasema akaingia hekaluni, akatazama akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Basi ujumbe wangu jioni ya leo, Yesu amekuja kutafuta kilichopotea. Yesu amekuja kutafuta kile kilichopotea. Amekuja kukutafuta wewe uliyepotea, wewe uliyepotea, wewe uliyetoka. Anakuita jioni ya leo urejee kwake. Amekuja mwana wa Mungu, anasema alipita katikati ya Yeriko akamkuta Zakayo. Zakayo alipomwona kwamba Yesu anapitia njia ile, akaazimia moyoni mwake kwamba nataka nimuone Yesu. Ni mtu wa namna gani huyu Yesu? Anatembea juu ya maji, maji yanamtii, mapepo yanamtii. Ni mtu wa namna gani? Zakayo aliazimia ndani ya moyo ajue Yesu ni mtu wa namna gani. Na Yesu alijua nia ya Zakayo, akakimbia mbele, akaingia, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Na Yesu alipofika pale penye mkuyu, Zakayo amepanda juu ya mkuyu, akatazama juu, akamwona Zakayo, akasema, Zakayo, shuka upesi, maana leo wokovu umefika nyumbani mwako. Zakayo aliazimia. Pokea Yesu Bwana awe Mwokozi wa maisha yako, amekuja kutafuta kilichopotea.
Amekuja kutafuta wewe uliyepotea, wewe uliyepotezana. Amekuja jioni ya leo urejee kwake kama Zakayo alivyorejea kwa Bwana. Zakayo alirejea kwa Bwana, aliazimia ndani ya moyo kama mwana mpotevu aliyezingatia ndani ya moyo wake, akaona kwamba mimi nimepotea, nirudi kwa baba yangu. Na Zakayo aliazimia moyoni, akasema ni mtu wa namna gani? Alivyosema kwamba shuka haraka, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Alishuka haraka, alimkaribisha kwake. Alivyomkaribisha kwake, anasema akasema, Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, nitawarudishia wale niliowanyang'anya kwa hila mara nne. Maana wokovu uliingia kwa Zakayo, wokovu uliingia kwa Zakayo. Azimia jioni ya leo, toka kwenye mateso ulio nayo, toka kwenye masumbufu ulio nayo. Zingatia ndani ya moyo wako kwamba huko uliko utamwona Mungu. Amekuja jioni ya leo atafuta kile kilichopotea. Amekuja ili kutafuta wewe uliyepotea, wewe uliyepotea. Amekuja jioni ya leo mwana wa Mungu ili uokolewe, utoke kwenye kifungo, utoke kwenye mateso, utoke kwenye masumbufu ulio nayo. Unatini haijakuokoa. Unatini ni praise team, lakini bado na hawala, bado na una hawala, bado na mademu ndani ya kwaya, ndani ya praise team, una mademu na hawala, humo humo mnapeana mimba. Mambo hayo mpaka lini? Mpaka Yesu Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Acha uchafuzi, tobu, geuka, badilika jioni ya leo, umpokee Yesu wa Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Hapa tu wapitaji, hapa tunaondoka. Kila mmoja ataenda na furushi lake mwenyewe, atoe hesabu kwa yale aliyoyatenda. Yale uliyoyatenda yatafuatana na wewe. Usiku kucha hulali, unalala unawanga kwenye nyumba za wengine, ni mtoa hoja. Hayo yatakufuata. Anasema pale ulipo yale uliyoyatenda yatafuatana na wewe, hakuna wa kukwepa. Na Mungu ana shida kumhukumu mwanadamu. Mwanadamu anahukumiwa kwa matendo yake, kwa yale aliyoyatenda, kwa yale aliyoyafanya, yanakuwa ni hukumu yake mwenyewe.
Amen.
Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu, pokea Yesu Bwana wa Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Usalama wa maisha yako ni kuazimia ndani ya moyo kugeuka, kuacha dhambi unazotenda, kuacha mabaya unayoyatenda, kuacha mabaya unayoyaendea. Tubu, geuka mwanadamu, tubu, geuka mwanadamu. Na nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari kweli kweli, ni nyakati za kutisha. Shina la uharibifu limo limeketi patakatifu pa patakatifu, anasemaye na asome, asomaye na ajua, limeketi patakatifu. Nguvu ya mpinga Kristo inatenda kazi ndani ya kanisa. Watu wanaroga ndani ya kanisa, analoga yumo kanisani, amefyora macho hivi analoga. Unadhani anasikiliza, kumbe yuko kuloga. Maisha hayo mpaka lini? Maisha hayo mpaka lini? Amekuja mwana wa Mungu, okolewe, utoke kwenye mateso, maana hayo ni mateso, ni masumbuko, ni mauti yako mwenyewe. Tubu, geuka, badilika jioni ya leo, urudi uje kwa Bwana, uokolewe, utue mizigo.
Amen.
Maana hataki hata mmoja potee, anataka kila mmoja fikiria ile toba ya kweli, kama alivyoazimia huyu Zakayo. Zakayo aliazimia moyoni kwamba nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Aliona wema wa Yesu, alisema nusu ya mali zangu nitawagawia maskini, nitawarudishia niliyowaibia. Aliuona wema wa Yesu, aliona matendo makuu ya Kristo. Mangapi Mungu amekutendea? Mangapi Kristo amekutendea? Amekutendea mengi, lakini bado unawanga, bado ni mloki, bado ni mchawi, bado ni mzinzi, bado unaotea.
Bado na maangamizo. Pokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako, usalama wa maisha yako ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Hii dunia tunapita, hii dunia tunaondoka. Watu wana dini lakini bado ni warogi. Watu wana dini bado na mambo hayana majibu. Ameelemewa, dini haziokoi, ya kwanza mpaka ya mwisho. Aliye mmoja tu Bwana aliyeacha enzi na ungu, yeye ni Mwokozi, ni topu manyota. Kwake kila goti litapigwa, kila jicho litamwona.
Amen.
Kila kitu kitasalimu amri mbele zake.
Amen.
Yeye alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe. Hakuja kwa ajili ya majumba, hakuja kwa ajili ya mali, hakuja kwa ajili ya pesa. Alikuja roho ya mwanadamu ikamwone Mungu. Alikuja roho ya mwanadamu ikamwone Mungu. Alikuja ukaripoti kwa Baba wa roho. Tobu mwanadamu, geuka mwanadamu. Pokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Usalama sio njia unayoiendea. Usalama sio hayo uliyoyabeba. Usiku kucha na wanga, usiku kucha na roga, kwenye njia panda kupiga pacha pocho, kuwanga kwenye manjia panda kutega. Maisha hayo mpaka lini? Unatembea na maagizo ya wanadamu wanaokufa. Yupo asiyekufa ni mwanaume mmoja, Yesu wa Nazareti aliye hai. Hafi, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye hafi. Alishinda kifo na mauti, uhai milele.
Amen.
Rudi kwa Bwana, acha mambo hayo. Wanavaa makofia ya kujizuia, wanaenda kuloga kwenye manjia panda. Maisha hayo mpaka lini? Maisha hayo mpaka lini? Maisha hayo mpaka lini? Wanavaa manguo meusi ili wasijulikane na watu. Mnafahamika na Bwana, yeye hafichwi na mwanadamu, maana ndiye aliyekuumba, ndiye aliyekuunga tumboni mwa mama yako, anajua yote unayoyatenda, hata mawazo unayowaza anayajua. Pokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako, usalama wa maisha yako ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu, pokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Yaani zamani walikuwa wanaloga wazee, saa hizi vijana watanashati ndio walogi, walogi, hata mzee afikii. Walogi, vijana na watoto wadogo, walogi, walogi. Unamwona kijana anapita hivi, kumbe huyo huyo mwoteaji, huyo huyo na hila, huyo huyo ni mwangamizi, huyo huyo ni mwoteaji. Pokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako, usalama wa maisha yako ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Hii dunia tunapita, hii dunia tunatoweka. Mwanadamu majani tu, unachanua na kunyauka. Ninayekuhubiria mimi nilikuwa nakimbia mita 100, lakini saa hizi hata na Prosper siwezi kukimbia. Ninatoweka, tunatoweka. Wanadamu tunatoweka chini ya uso wa nchi. Mwanadamu anapita, huna mji utumuo. Unawanda, unajiona kama mimi ninaweza, mimi ninaweza. Unawanda kwa sababu unajiona kama umetajirika katika uovu. Hujatajirika katika uovu. Unaikimbilia mauti yako mwenyewe, unaendea kifo chako mwenyewe. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu, maana hicho unachokiendea ni kifo. Hicho unayoiendea hiyo ni msiba wako mwenyewe. Unajizika mwenyewe, unaendea mauti yako mwenyewe. Tubu, laiti ungelizingatia kama mwana mpotevu alizingatia ndani ya moyo kwamba huku ninakoelekea hapana. Hata Zakayo akasema nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Aliazimia ndani ya moyo, alizingatia ndani ya moyo. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu, pokea Yesu wa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari kweli kweli, ni nyakati za hatari kweli kweli. Wameua madhabahu nyingi, wameua wachungaji wengi, wamepotosha.
Wameipotosha kweli ya Mungu kwa vitu, kwa vitu. Mtu anasema tutegemeze, tutegemeze kweli, tena kitu cha maana, tegemeze gari sawa. Safari hii, yani gari tu, gari mimi nitatoa milioni 2, nitatoa milioni 2 na nyumba yangu. Na mwingine anasema mimi nitatoa milioni 1, moja 500,000, moja 600,000. Kumbe zile hela wamechukua kwenye sehemu yao ile, wamechukua kule kwa wakuu wao ili waipotoshe ile kweli. Na mchungaji analia anasema, Bwana ameniona. Amekuona Bwana wakati amechukua kwa Freemason, yamechukua vitu, yamechukua pesa kule ili aangamize kweli. Acheni hiana. Afu anasema Bwana asifiwe, Bwana amekuona, mtumishi wa Jehova. Mtumishi gani? Utumishi mnao mwingine, mna mambo yasiyofaa chini chini, mna mengine, alafu huku mnasema Bwana asifiwe, mnafukia kweli. Tubuni, acheni njia mbaya, geukani, tubu wanadamu, cheni hiana, cheni njia mbaya, tubu, acha mabaya, acha hizo njia mbaya, tubu, geuka.
Amen.
Bwana anachotaka ni roho inayogeuka, ni roho inayotubu, ni roho inayorudi kwa Baba wa roho. Anachotaka rudi, geuka jioni ya leo, pokea we Bwana we Mwokozi wa maisha yako. Lete zile nyala, lete zile nyala tuzichome moto. Huwezi ukasema mimi, mmoja alisema mimi ninaloga lakini sijielewi. Hapana, unajielewa, unajielewa hata kwamba macho haya nikiangalia hivi nimetupa madhara, unajielewa. Sema ulivyo. Toba ya kweli ni kujisema ulivyo. Kama huyu Zakayo aliazimia moyoni mwake, alisema nilidhulumu, nilikuwa mtoza ushuru, niliowadhulumu nitawarudishia mara nne. Alijua alidhulumu, alijua alidhulumu na alisema alivyo. Ndio maana alisema wokovu umeingia nyumbani mwako. Maana mwana wa Mungu hakuja kwa wenye haki, alikuja kutafuta kile kilichopotea.
Amen.
Alikuja kumtafuta aliyepotea. Alikuja kumtafuta aliyepotea, wa kwanza wao ni mimi.
Amen.
Lazima uokoke. Kuokoka ni lazima, sio kutembea na maagizo ya wanadamu, maagizo ya mganga wa kienyeji. Una hasara na bahati mbaya, laiti usingelizaliwa. Unatembea na mawazo ya mwanadamu na maelekezo ya mwanadamu anayekufa. Yupo asiyekufa mwanaume mmoja, Yesu wa Nazareti aliye hai. Hafi ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alikuja ulimwenguni mwana wa Mungu, mwanadamu aokolewe, mwanadamu atoke kwenye mateso aliyo nayo. Hakuna mwanadamu awezaye kusamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Ni mwanaume mmoja aliyeshinda kifo na mauti, uhai milele. Kwa huyo tunaponywa bure. Sio mtu anasema ukitaka kuombewa unatoa hela. Unapimiwa tena vya kutoa. Alisema mmepewa bure, toeni bure. Tunaombea, tunaweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wanapata afya, wanaenda wamtumikie Mungu. Sio kutaka hela. Huyo ni mganga wa kienyeji anayetaka hela, ni mganga wa kienyeji, yuko kwenye biashara, business. Pokea Yesu Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Nyakati tulizo nazo, wengine wanasema mitume, wengine wanasema manabii, wana mambo ya hiana, wana mambo ya ajabu ya kutisha. Pesa, pesa, pesa. Hawasemi kweli ya Mungu ilivyo, kwamba mwanadamu aache dhambi. Wanasema utapokea muujiza, utapokea gari lako, utapokea nyumba yako, utapanga, hutapanga, utapangisha. Lini? Mtu anazeeka mpaka anaisha, mikono miguu inakataa, mikono inakataa, hana nyumba, anasema utajenga. Atajenga wapi huyu? Si atubu ache dhambi, atubu ache uovu. Yeye ni vyote zaidi ya vyote. Yaani Yesu ni vyote zaidi ya vyote. Sio kwamba uende ufanye madhara ili upate mali, ufanye madhara ili ufanikiwe.
Hakuna mafanikio, hizo ni pipi. Huo ni udanganyifu wa shetani, anamdanganya mtu kama pipi kwamba chukua, chukua, uangalie, usio naona unafanikiwa, unafanikiwa, kumbe hayo mafanikio ndio yanakupeleka shimoni. Pokea Yesu wa Bwana au Mwokozi wa maisha yako. Acha kuelekea shimoni wewe, acha kuelekea kwenye maangamizo wewe, unaenda shimoni. Fanya hivi, fanya hivi, moto huo zimisha. Ukizimisha moto huo utakufanikisha. Ufanikishe kwa ajili ya kuwa kazi ya Mungu. Pokea Yesu wa Bwana awe Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Mafanikio hayo ya haraka hayo ni maangamizo. Mmoja walimkuta njia panda, "Hey, binti ninakupenda." Wakampeleka foresti mpya. Foresti mpya akaenda kunyonyesha chini, nyonyesha chini likamaliza damu yote.